للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Ayuha al-ikhwa wal akhawat, tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana kwenye kipindi chetu cha Albayinati, muda ambao ni umeuzoea, na nikiwa na idadi ya mashekhe zangu Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasr. Mashekhe, karibuni kwenye kipindi chetu inshallah.
Shukran, shukran.
Jazakumullahu khairan. Ndugu yetu mtazamaji, kwa ujumla tutaondokea leo kwenye aya ambayo tulisimamia kwenye kipindi kilichopita, aya ya 110, aya ambayo inazungumzia neema nyingi ambazo amempa Allah Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam, pamoja na miujiza ambayo Mwenyezi Mungu amemtunuku huyu mtume wake, miujiza ambayo inaendana na kipindi chake ambacho alichokuwa nacho. Kila mtume anapewa miujiza ambayo inalingana na watu wake alokuwa nao, na naomba biidhnillahi taala katika kuzidondoa dondoa hizi aya nianze na Sheikh Ali Nasser. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Naam.
Idh qala Allahu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka ye Muhammad pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kumwambia Isa, ya Isa, alimwita Isa ibn Maryam, udhkur ni'mati alaika. Na taban tukio halijatokea bado, au linaweza likawa limetokea. Ya Isa dhkur, ewe Isa kumbuka neema yangu kwako, au neema zangu kwako, wa ala walidatika, na pia neema zangu kwa mzazi wako ambaye ni mama yako. Idh ayyatuka biruhil quds, idh ayyatuka biruhil qudus, pale nilipokuunga mkono kwa miujiza mbalimbali ikiwemo huyu Ruhul Qudus ambaye ni malaika Jibril, Roho Mtakatifu. Tukallimu nasa fil mahdi wa kahla, ukiwa unawazungumzisha katika neema hizo, ukiwa unawazungumzisha watu au ni kuwazungumzisha watu wakati wa utoto wako, uchanga wako na wakati wa ukubwa wako. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikma, nakumbuka pia pale nilipokufundisha kitabu kwa maana kuandika, wal hikma, na ufahamu wa kujua mambo, wa Taurata wal Injili, na Taurati na Injili.
Maandishi
Wa idh khalaqta wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr, kumbuka pia katika neema na miujiza aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, au niliyokupa ni pale nilipokuwezesha kutengeneza picha au umbile la kutokana na udongo, umbile la ndege, alafu fatamfukhu fihi fayakunu tayran biidhni, au kahay'ati at-tayri biidhni fatamfukhu fiha fatakunu tayran biidhni.
Fatakunu tayran biidhni.
Hayo yote unayafanya, unapulizia, inapatikana roho, kinakuwa kiumbe ndege hasa kwa idhni yangu, kwa amri yangu. Watubri'ul akmaha wal abrasa, na pia tulikupa uwezo wa kuwaponya wale ambao ni vipofu na wale ambao abras, kwa maana kwamba wenye mbalanga, wenye ugonjwa wa ngozi.
Mbalanga.
Hayo yote ulikuwa unayafanya biidhni, kwa idhni yangu, kwa uwezo wangu.
Akmaha, wenye ukoma
Wenye ukoma nao. Naam, akmaha ni watu ambao wenye ukoma, wal abrasa ni wale wenye matatizo ya macho. Naam,
ya ngozi.
ya ngozi. Naam. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, kumbuka pia ulipokuwa ukiwafufua wafu kwa idhni yangu. Mtu aliyekufa pia unamwita, anasimama kutoka kwenye kaburi, anainuka na kutoka kwa idhni yangu. Wa idh kafaftu bani israila anka idh ji'tahum bil bayinat, na pale nilipowazuia wana wa Israeli na wewe, idh ji'tahum bil bayinat faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin,
Ilipowazuia na nini yani kwa ahsan.
kwamba wasikudhuru ulipowajia na aya za wazi za kuonyesha kwamba wewe ni mtume, lakini wakakupinga, wakapanga kukuua na kadha wa kadha, Allah subhanahu wa ta'ala akakukinga nao. Wakasema wakati huo, in hadha illa sihrun mubin, hayakuwa haya uliokuja nayo katika miujiza isipokuwa ni uchawi wa wazi kabisa. Wa idh, naam,
Tuishie hapa. Hapa katika baadhi ya vitu ambavyo tutakatuviangazie vikubwa sana. Mwenyezi Mungu waja wake wema kuanzia mitume na wengineo, kuna wanapewa miujiza. Mawalii wana karama, mitume wana miujiza, na kila mtume anapewa miujiza ambayo yalingana sana mazingira yake. Kama tukimwangalia Nabii Isa alayhi salatu wassalam, anasema kwamba kipindi chake watu walikuwa ni hodari katika tibi, kwa hiyo Allah akamjalia akawa zaidi ya madaktari vile walivyo, kiasi kwamba mpaka ilikuwa ana uwezo biidhnillahi taala kuwafufua waliokufa. Na kila watu walivyosoma kwenye tibi hawatofika huko, hakuna atakayefika. Na huyo nani kamfikisha? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sehemu ya miujiza hii wanapewa kama vile kusadikisha kwamba hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu wametumwa. Kwa sababu wakati mwingine ukiwa Mwenyezi Mungu amekupa kitu fulani, mimi nitakupa mfano mathalan, Mtume wa Mwenyezi Mungu wakati anaingia Madina, surprise ya ajabu, aliambia hivi, da'uha fa inna ma'mura, asichague nyumba yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu, mnyama ndio apite ndio achague. Pamoja hii kulikuwa na hikima mojawapo kwamba mtu asije akaumia kwamba mtume kachukua nyumba ya fulani yangu kaiacha, mnyama ndio ambaye anaichagua. Lakini pia ni kitu kama kina kuonyesha yule daraja ya mtu mwenyewe, yani cheo cha mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam.
sawa,
Kwa leo miujiza, yani tukiangalia Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam hapa, kama utaweza kuiangalia, imekuja katika sehemu kubwa, sehemu ya kutengeneza ndege kwa udongo kama vile, alafu
nikawa ndege kweli,
akawa ndege kweli, akawa anaruka. Ile jambo sio
Na akawa apuliza, alimfumje afanya fungu, roho itaingia.
roho inaingia,
Akapiga pingu
anapuliza kwenye ule udongo.
Ji udongo, alafu hata mwetu hajapata akili, amtengeneza tu akamfunga kamba akamwendesha, lakini amtengeneza alafu amefanya fu, afanya fu.
udongo.
Hii ni ilhamu ya Allah kwamba huu ni muujiza.
Shekhe, biidhnillah, hivi kweli maduat, kwa sababu tukishaangalia auliya Allah, mitume na miujiza, sababu ya kusadikisha yale ambayo wameyabeba, na auliya Allah azza wa jalla
Fatakunu tairan biidhni.
Ana karama.
wana karama.
Si ndio maana mashekhe waambiwa maji haya yasomee, wewe wakataaje?
Ahsan
Huenda una taahidi wewe ya Allah, vile ukisomea yule, kama umekwenda nunua chakula akwambia kula hizi chapati zangu, alafu hebu haya maji yasomee, enda kama enda mwaga jikoni, enda fanyaje, kesho kutwa auza vizuri, ndio inaponekana do
Allah. Sheikh yasomee Sheikh, wallahi
Lakini
yule ni walii yule.
zaidi ya hivyo, zaidi ya hilo, naam, tafadhali.
Sheikh Ali samahani kidogo, samahani. Unajua Sheikh, kuna baadhi ya nukta akizitaja mimi zanigusa sana.
Ni kweli, ni kweli.
Mbona mashekhe wengi
Alafu shekhe ukiacha wakataa, mbona shekhe umeacha? Waambiwa na wewe ulikuwa na kabuli. Akija mtu ukimsomea mara moja saa aondoka, huwezi jua. Ni ile kazi ya Allah wafanya, alafu kwako wewe Allah apitisha kitu.
Ni kweli kwa kuna
Karama hizo
Wal awliya dhau karamatin rutab waman tahau min waladin min ghairi ab.
min ghairi ab. Sheikh Ali, mimi wakati mwingine nafanya kushangaa sana hii nukta nilohitaji Sheikh, nukta moja kubwa sana.
Unawezekana mwenyewe usijijue, lakini watu wanakusudia nisomee haya manya vya jisomee mwenyewe, ambao dua kila mmoja kwamba wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun, basi manake wewe mwenyewe ndio uombe. Sasa wakati mwingine hii si moja katika tawassul mashrua kwamba kumkusudia
Ndio ambayo nataka kuzungumza hiyo kwamba wala haina shida, kwa sababu ni moja madhina ya kwamba huyu shekhe anasoma Qur'ani, anafundisha vijana, dua yake makubul, akubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Si mtume kafuatwa. Mimi nimeshuhudia Shekhe amrehemu Muhammad ibn Ayub rahmatullahi alayhi,
Rahmatullah alayhi.
Rahmatullah alayhi.
Naam.
yeye yupo hana kazi nyingine wala hendi, anasema madhhabu yangu madhhabu ya Imam Maliki, alilmu yuta ilaihi wala yati.
Wala naam.
Sasa aja mtu, ha shekhe, niombee dua, hajakataa hilo, akaa hapo, enua mikono tuwe pamoja, basi amuombea.
Naam.
Ni mvuvi tu, enda vua samaki, asema mambo yangu baharini yamekaa vibaya, hana cha kutafuta nini wala nini, amuombea enda zake. Kesho aletoa maji samaki na bahasha pia apewa, na bahasha hiyo yaweza ikaingia mkononi, ukaja wewe huna kitu, wewe haya bwana shekhe, nimekuja, ambaye chukua.
Mashaallah.
Sasa na ala anywa na kila kitu.
Mashaallah.
Mashaallah.
Sasa usibaki na hoja nyingi wewe kama shekhe, ambaye mimi sitaki, mimi kadha kadha, fanya. Yule ametumwa na Allah akwambie wewe, pengine hiyo fungua yao na funguka yako ipite kwako wewe.
Allahu akbar.
Au huja kwenda shekhe kwenye sehemu mwanamke auza mbaazi, mbaazi zimekwama na umekula na halafu akataka umuombee.
Kweli.
Sasa wakataaje? Na ni tawassulun mashrui. Wewe uko hai na unayemuomba ni Allah, sio
Haina shida.
Allah.
kwamba waomba kupitia kwa nani.
Kuna jambo pamoja na yote, kuna swala hili la kichi kitendo ambacho alichokifanya Nabiullahi Isa alayhi salam.
Asante Sheikh.
Huu tunasema ni muujiza, na muujiza hutokea kwenye mikono ya mitume.
Naam.
Wako watu wengine hivi sasa wanaona kwamba wao wanaweza kufanya lile alilofanya Nabiullahi Isa alayhi salam, kuwaponya watu wagonjwa, kufufua sijui wafu, sijui ni kadha wa kadha.
Matapeli wale, matapeli wakubwa wale.
Kwa hiyo tuwe tambihi tu kwamba hiki ni kitendo kilichofanywa na Nabiullah Isa alayhi salam, au kwa jina lingine anaitwa Yesu. Alifanya haya kama miujiza. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya haya, hakuna mtu mwingine anaweza kufanya haya isipokuwa ni mtume Nabiullah Isa alayhi salam.
Mwingine ambaye akafanya hii. Isa. Asante.
Naam.
Hapa
Ima tawasu iliyoko kwetu sisi umma Muhammad, kwa sababu yeye afuatwa sana katika kuomba dua,
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam.
na amekuja mtu ni mgonjwa, au sivyo bwana, ambia haya, amuombea dua. Hii inaweza ikapata sio muujiza, bali kwa karama ikapata pia wamuombea mtu na Allah, kwa sababu mambo ya dua yapo. Man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu illa tajidu ma tukafiuna fad'u la.
Tukafiu.
Fadala.
Ha? Hawacha hivyo. Au waladin salih yad'u la, mtoto amwombea babake, je wewe?
Haya taban hata kuruk.
Na katika dua ambazo ni makubul ni mzazi, na kuna dua katika makubulu msafiri.
Haya, lakini shekhe, lakini si imethibiti mtu akiwa anaumwa magonjwa fulani unamwombea, unamfanyia ruqya, inaingia hiyo kwa maana kwamba mtu kama anaweza akawa na ugonjwa ukamsomea kaondoka ugonjwa kwa idhini ya Allah
Ha? Ndio ruqya jaiza. Ha.
Na wakati mwingine sisi tuifanya ruqya mpaka mtu ana mashetani, sio matibabu mali.
Subhanahu wa Ta'ala.
Pia hili ni kosa ni.
Ni kosa ndio.
Tutapelekea ruqya.
Kuna kitabu kizima katika Sahih Bukhari kinaitwa kitabu Tibbi.
Sheikh inshallah jazaka, tuchukue mapumziko kidogo afu tutarudi inshallah.
Mashaallah.
Mapumziko kidogo afu tutarudi kwenye kitabu tibi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tumeishia na Sheikh Ali bin Zubair akizungumzia kitabu tibi. Usiondoke katika runinga yako, tutarudi muda si mrefu.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni kipindi cha Albayinat, tukiwa kwenye aya ya 110 tutazungumzia miujiza ambayo umepewa mitume, lakini hasa hii aya inazungumzia Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam. Tumegusa baadhi ya maeneo mpaka tumeingia katika baadhi ya maeneo ya kuzungumzia karama za aulia, mojawapo dua na mengineyo, na ilikuwa tuna Sheikh Ali bin Zubair akituelezea kwenye kitabu Sheikh, bismillah, kitabu tibi kinasemaje?
Moja katika inayosema kuwasapoti watu wanaotoa dawa za miti. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alihusia asema, alaikum bihadha saut, jilazimisheni na mti huu wa kunusa.
Sallallahu
Na ule mti katika kuchunguza ni kust, unaitwa kustul hindi.
alaihi
Kuna kustul hindi, kuna aswad na kuna abyad,
Mweusi na mweupe.
mweusi na mweupe, na ipo tele na inatumika.
Kwenye mazingira yetu ipo. Mashallah.
Inatumika ile ni madi, halafu waweka dawa urabani ya kusomea. Huwezi jua, kila mmoja ana athari yake. Lau kama hapa yaletwa maji kama ni ya Zamzam, we ni shekhe, mimi ni shekhe na mimi ni shekhe, au sivyo? Kila mmoja haya, soma ulicho nacho. Pengine twasoma Ayatul Kursi, inawezekana athari yako wewe ya Ayatul Kursi si athari yake yeye, si athari yangu mimi. Zikichanganywa zote ni athari zaidi, apewa mgonjwa.
Azuri sana.
Sio hivyo, kuna kitu chengine kipo, hata hawa viumbe ambao hatuwaoni, yaweza kuwa akimuona fulani aogopa zaidi, na akisema kwamba wewe haondoka, basi akasikia zaidi.
Naam. Sawa.
Na hiki kisa kimetokea. Imamu Ahmad ilikuwa atiiwa mpaka aogopewa na majini.
Sawa. Sawa.
Sasa mimi nashangaa sasa hivi mtu akaa apinga bila ilmu kwamba mwache tu yule ni jiganga, alafu warudi nyuma, wenda kwa yule yule wampelekea mwanao akutibie.
Akusomee.
Lakini labda Sheikh Qahtwani, kabla ya kutoka hapo, labda Sheikh Ali, kuna nukta muhimu sana katika masala haya, kwa sababu watu wengi wana matatizo kwa kweli. Sasa imekuwa afwan Sheikh Ali, ni kitu ambacho nataka kusema.
Mimi sitaki kueleza sana.
Kuna wengine wameingia kwenye hii fani ambayo tunaita ruqya, kuwasomea watu, wakavuka mipaka katika hili.
Mimi wallahi katika ninachoona ajabu, kuna watu wameingia kwenye fani hii kwa tamaa, kwa sababu fani hii kama wanavyoeleza inategemea quwwatul mualiji wal mualaji.
Hapo sasa. Sah.
Je, huyo anayetibu atibu kwa ajili ya Allah na ikhlasi? Sasa kuna, kwa mfano, kuna ruhusa gani ya kuwa watibu wenda mpapasa mwanamke? Au kama ni kukanda, sikutoa dawa akaenda kukandwa na mumewe, kwamba dawa hizi bwana ni za kupaka mishipa na nini. Sasa mimi najua kuzisomea, lakini wewe kazi yako kama mume au kama mama, kama dada au kama mtoto wa kike kumkanda mama yake, na mume kumfanyia, yani kumkanda mkewe, mbona waingia wewe mwenyewe?
Mkewe.
Si ndio utakapoachiwa simu sasa?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hizi shuruti watu wanafanya mchezo, na ndio kuna maana wengine wakwambia mimi sitaki kusomea mtu yote, nataka wewe. Sasa hilo ukiwa una nafasi usikatae. Si nafikiri sehemu iko wazi sana, usione hivi waweza kufuatwa wewe, kumbe siku yule unajua mambo haya yalivyokuwa yana siri ya Allah.
Umeigusa vizuri.
Wewe waweza ukamgusa hapa, msomea mkono wako akauona wamchoma yeye, na mwingine akaona kawaida,
Sawa.
au si mwingine akamsomea Qur'ani akawa anachomwa. Wewe wasoma Qur'ani, kwa mbona waimba? Wewe jini akwambia mbona wewe waimba? Haina athari. Sasa kuna siri kubwa sana.
Naam. Hapa katika baadhi ya miujiza ambayo tumeweza kuiangazia, lakini kuna baadhi ya neema ambazo Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja wapo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa nguvu biruhi al-Quds wakati Nabiullah Isa.
Ila kabla hapo kuna kitu hapa cha msingi ni nataka niwaelezee umma na wasikilizaji. Kuna vitu kama hivi vya kusomea nini, maadamu unaitumia Qur'ani yote ni shifa. Halafu vingine vimethibiti bitajruba. Usimwambie mtu tuletee dalili kwamba dawa hii ukila ni hivi, kwa sababu kuna dawa ambayo wewe huna nguvu za kiume.
Ahsan, ahsan.
Ile ni ilhamu amewapa watu. Utamwambia nipe dalili kwamba hii nguvu ya kiume, si wanywa kwanza, ndio wanakuambia mwisho wenyewe wanao nini. Hadha mujarrab. Ishaja, sio mujarrab kwamba ni nzuri, ilishajaribiwa ikawa ndivyo.
Kuna
Na kweli shule kuna baadhi ya aya yani ukizisoma taathira yake inaonekana ni kubwa, kama itakuwa mtu ana kiumbe au nini. Sasa mtu kweli akwambia nitaka dalili, wakati kwamba mwingine ni amejaribu yani, au kuna dhikri mfano ukisoma kwa wingi ina taathira kubwa katika mwili wa mgonjwa, labda maneno kama hiyo.
Mimi nitakupa mfano.
Akwambia mtu anahitaji dalili.
Kuna aya, kuna ayatul adhab, kuna ayatul harqi ya kumunguza, kwa sababu aya zenyewe zaonyesha kuunguza zilivyokali.
kuchoma.
Na kweli kama msomea jini na Allah, kwa sababu pia inategemea na kabuli aliyokupa wewe Allah, ambao umeandikiwa hapa ardhini. Ukimgusa tu na aya zile kwamba mimi basi bwana nitaondoka mwenyewe.
Kuna aya pia za qatl wa tadmir.
Katl, naam.
Namuua kabisa.
Sema tu au
Kuna aya vile ya istintaq. Mimi nitawapa mfano mmoja tu kwenye hii surati Tabaraka hii. Ile kul, kuna kule kusema kule. Au antakana Allah katika sura Jathia, antaka kulla shay.
Alladhi antaqa kulla
Sasa hizi ukizitaradadi kama ilikuwa, manake kuna majini mengine sijui kafungwa au hasemi kwa ujeuri tu.
Kafungwa labda.
Sasa ukisoma athari yake umeona ababadua midomo sasa. Mwisho asema, basi ulikuwa useme. Au kuna mwingine aje na ujeuri ajifanya hajui Kiswahili, aje na lugha yao za manyasini huko na wapi.
Subhanallah.
Ingawa kuna kitu sipendi, lakini kama wachapa usichape migongoni, mchape chini ya miguu, huku anasikia athari.
Lakini inaonekana hiyo kuchapa nayo ni jambo ambalo kidogo nayo lina ujuzi wake Sheikh, si ndio?
Ndio. Na alafu uthibitishe kwamba kweli
Yupo.
Huyu yupo.
huyu ndio yupo.
Kweli.
Maana yake nilisoma athari moja kuhusu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Alikuwa amekuja mtu akamfanyia ruqya, akawa anampiga kiasi kwamba wale ambao waliokuwa pembeni yake wakasema anaumia huyu, lakini baada ya kuondoka lile jini asema wala sijui kimetokea nini, kwa maana yale maumivu hayapo katika mwili wake.
Ukitaka kujua yupo,
Na
kama wamsomea
Naona leo tuko mbali kidogo mashallah.
somea, umeuliza
Naona aya zime ngoja Sheikh, unajua nataka nimrushe ndugu yangu mtazamaji kwamba aone ile watubri ul akmaha wal abrasa biidhni.
tumeileta kwenye waka sasa hivi
Tumeingiza katika waki wa kimaisha yetu sisi sasa hivi.
tunayoishi nayo sasa.
Naona sisi hatuwezi kuyafanya haya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia adhkari na Qur'ani na mafundisho.
Mafundisho ya Qur'an.
Asante Sheikh. Naam.
Muona ili dole gumba ukiminya hapa, uchungu wake nerves inafika mpaka kwenye ubongo, na wao wanaathiri sana ubongo. Sasa umeminya hapa, alafu wamsomea hizo aya unazozijua, Ayatul Kursi na nini, ndo anapiga kelele, ukamwona atetemeka, kuonyesha kwamba yupo kweli.
Allahu.
Sio kwamba tu amekuja tu, pengine ni ujeuri wake wa maelezo, mimi sina kitu, piga, mwisho mwamdhuru mtu mpaka azimia.
Kweli.
Na siri nyingine, fasalu ahla dhikri. Mbona yeye ni mtu ajuaje, alafu asema mimi bingwa ninayezungumza hapa wa majini.
Kuntum la ta'lamun.
Wewe una ubingwa wewe? Ukidhuriwa.
Sawa.
Sababu kazi hii haitaki sifa, yataka ikhlasi, yataka umwelekee Allah na kwamba amekuwafikisha umshukuru Allah. Akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda mfanyia dawa mtoto wa Myahudi, halafu anasema anashukuru Allah ambaye ni sharafani, amenichagua na kanifanya ni bora kwa huyu kusilimu, au sivyo?
Sallallahu alaihi wasallam.
Seuze wewe.
Kwa Wale kweli pamekaa vizuri sana katika sehemu.
Nyangarakata mmoja tu wewe. Usiende ukaseme ovyo bwana. Kwa nini?
Sawa.
Sasa watu hawaheshimu kazi, wana tamaa zao. Na tena kuna watu kwa bahati mbaya wewe hujawafikishwa. Kwa nini hubaki ukapewa juhula? Bwana lete dawa fulani fulani fulani. Ah, nipe. Mtu mwingine wewe waweza ukaona mimi unaambia mimi nitaka 600,000. Ah! Yeye mwenyewe ni hoye hai 600,000. Kwani ukishapewa 600,000 ashapona ule?
Ahsante.
Umeelewa eh?
Pameeleweka vizuri sana.
Ambaye shekhe hachukui hela, hapana. Wewe nyamaza kimya. Riziki za Allah atafungua kwa njia nyingine. Kuna mwingine pengine ile siku aja ndo ana hali akapata ikamuondokea kabisa. Mtu aweza kupa zawadi hata nyumba.
Kweli. Sawa.
Yaani mimi sitaki kutawasa sana, lakini kuna mtu asema mimi kuhusu jambo hili ikiwa napata dawa natoa ng'ombe mzima mkubwa. Sasa hao jamaa wakisikia si ndio watakuwa nataka ng'ombe tatu mimi.
Kabisa kabisa kabisa.
Allahu musta'an.
Ulijua wewe kwa utapewa ng'ombe. Sasa mbona hushukuru kwa hilo?
Hapa alhamdulillah aya ya 110 nafikiri leo ndio tukaishilizia hapa, ambayo ilitaja miujiza mbalimbali ya Nabiullah Isa alayhi salatu wasallam, ambayo miujiza inalingana na watu wake, kama alivyokuwa Nabiullah Musa aliokumbana na watu ambao ni wachawi. Tena sema Nabiullah Musa alikumbana na wachawi walikuwa zaidi ya 70,000 wale walioletwa na Firaun. Lakini na Allah akampa kitu ambacho kinaonekana miujiza mikubwa ambayo inafanana mazingira yake. Na bidhi leo tuishie hapa, tumwage ndugu yetu mtazamaji ili tuje tuanze kwenye aya 111 tuiangazie vizuri. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumefikia tamati wa kipindi chetu, na kumalizika kwa kipindi kama hichi ndio kupata fursa ya kuweza kuzungumza, kuandaa kipindi kingine. Na aya za mwisho zote ukizitazama zinakwenda kumzungumzia Nabii Isa na watu wake, na namna gani kuona anavyozungumza na Mwenyezi Mungu, namna gani anavyopata shida na watu wake. Hayo tutakuja kuyakuta kwenye vipindi vitakavyofuata. Dumtum ala khairi wa liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.